Mzize anakuja chini anachukua mali anaondoka. Sinaona Baraka Mtui kashindwa kwa, yani kwanza wana paniki kwa kitu kidogo, kwanza wana paniki. Umeona, alafu wanaona kabisa silaha kubwa ya kuwakata maini ni kwa gongo. Mtu anaenda kupiga pasi ya mwisho, anaenda kwa assist, alafu anamforce lazimeni aweke offside.
Aweke offside.
Cha kwanza mimi sipo tayari kumpokea Chama.
Haupo tayari.
Ni mchezaji ambaye na respect.
Kadi ambayo alipewa ndugu yetu kutoka Namungo imefutwa.
11. Kwa hiyo Max kuja Simba, umeona ni maamuzi ya wenyewe Yanga. Umeona? Na Mashujaa kupigwa goli 5 kwa mchezo wa jana, umeona kastahili tena zaidi ya goli 5.
Na asilaumia.
Lakini mpaka tunapiga goli la 3 bado tunamuuliza Robertinho kwa nini Chama katoka.
Goli la tatu linaingia. Kitu ambacho mimi nina uhakika ni kwamba huenda muda huu uongozi wa Mashujaa utakuwa unaulizana ya kwamba imekuwaje uwanja wa Lake Tanganyika Mashujaa anakufa goli 5-0, ama ule mkono tena unasimamishwa pale Lake Tanganyika. Niko na Miraji mara moja kwenye mwendelezo wa stori zetu za kimichezo kuzungumzia stori kubwa ambazo zimechukua nafasi kubwa kwenye ulimwengu wa soka nchini Tanzania. Na jana Young African wamechukua pointi 3, sehemu ambayo ilikuwa ni ngumu na wengi wakizungumza hivyo, lakini 3 zimechukuliwa kwa magoli 5, huku Mashujaa wakitamani mchezo uishe, Young African wakitamani mchezo uendelee zaidi. Nikukumbushe ya kwamba ninayo taarifa njema kwako wewe ambaye unateseka na kupata bima. Karibu sana MGen ambao tunakupa bima kulingana na changamoto zako zote za kibima. Tukikupa bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, bila kusahau ya kwamba tuko na bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya ujenzi pia inapatikana MGen. Na bima kwa ajili ya biashara pia utaipata MGen, ambao sisi makao makuu yetu yanapatikana pale Victoria Place jijini Dar es Salaam, barabara Bagamoyo floor namba 1 pale, bila kusahau ya kwamba kupitia QR code hii unayoiona kwenye touchline hapa unaweza kusikana na kukata bima yako, wakati mimi na Miraji bado tunaendelea kuzungumza kukupa magoli yote 5 ambayo jana yametokea. Lakini usisahau ya kwamba mawakala wa MGen wanapatikana Tanzania nzima na visiwani Zanzibar. Kazi yao kuu masaa 24 kukupa bima katika muda ambao wewe unauhitaji, na iwapo una maswali ama una jambo unahitaji kuzungumza na MGen, namba yao ya simu ni hii hapa. Bila kusahau pia ya kwamba nikisahau kukupa taarifa njema kutoka Kauga Kanzu Classic ya kwamba hivi sasa yuko na mzigo mpya, mzigo mkubwa, mzigo wa kisasa kabisa. Kazi yao kubwa Kauga Kanzu Classic ni kuwapamba maharusi wa kiume, lakini vile vile kuwapa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu watu wote wale pale ambao wanahitaji muonekano wa namna hiyo. Na makao yao makuu yanapatikana Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini Dodoma wanapatikana Masjid Gaddafi pamoja na Arusha Roho. Miraji mara moja, Che Guevara. Shwari kabisa.
Oyo naambie kama kana makochali kama kawa record.
Mzima?
Wa afya mzee wangu.
Umeamka saa 1 leo ni?
Chikwili si unajua sio wazee wa Chikwili, umetoka ukishatoka alfajiri ushafanya ibada basi unaamka tena.
Chikwili kama kawaida. Miraji, jana mchezo ambao mimi sikutegemea kama Mashujaa wanaweza kapoteza kwa idadi ya magoli mengi 5-0. Young Africa ni uwanja wa ugenini. Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi walizungumza ni kwamba Young Africa ni mechi nyingi ambazo anaweza akaenda kufeli msimu huu ni za kucheza ugenini kwa sababu ya uwanja, lakini vile vile timu za mikoani zinakuwa ni ngumu sana ukizikuta kule kwao, kwa sababu kwanza boli linakuwa litembei kwa asilimia kubwa. Jana Mashujaa huenda mpaka sasa hivi wanalilia kipigo cha goli 5 walizopigwa na Young Africa ni kwanza. Uongozi wa kina Simoni Rugegera unaulizana imekuwaje hapa mstimu wa 5G ukasimama
Chagamba, unajua soka letu lina maandalizi ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Na nje ya uwanja
Kuna maandalizi ya nje ya muda mrefu na kuna maandalizi ya nje ya muda mfupi.
ndio.
Na kuna maandalizi ya ndani ya muda mrefu na kuna maandalizi ya ndani ya muda mfupi. Ushanielewa? Kwa hiyo ugumu wako wewe unaweza ukawa urahisi kwa mwenzako.
Ugumu wako unaweza kuwa urahisi kwa mwenzako.
Ushanielewa? Kwa hiyo ni maandalizi yako wewe, umejiandaa vipi?
Umejiandaa vipi?
Kwa hiyo mimi sikushangaa kwa mchezo wa jana Mashujaa kula goli 5, kwa sababu mchezo ulivyoanza sikujua Mashujaa walikuwa wanahitaji nini.
Yaani walikuwa hawaeleweki yani.
Sikujua Mashujaa walikuwa wanahitaji nini.
Walikuwa wanahitaji nini?
Mechi zao nyingi kubwa na ambazo sio kubwa nimezicheki. Umeona Mashujaa walikuwa wanacheza na Pamba, nimecheki. Umeona Mashujaa anacheza na Azam, nimecheki. Mashujaa na Simba, umeona nimecheki. Sikufanikiwa kwenda Kigoma ila nimecheki. Ushanielewa? Kwa hiyo kuna baadhi ya michezo yao mingi sana Mashujaa nafuatilia.
Umeyafuatilia.
Kwa hiyo kwa mchezo wa jana sikujua Mashujaa walikuwa wanahitaji nini.
Kwani Miraji, kipigo cha goli 5 Mimi na wewe kwa mchezo tulioangalia, Mashujaa walizidiwa wapi? Goli 5 nyingi nyumbani kwao.
Kila eneo, kila eneo. Unajua Chagamba, ukiwa unashambuliwa kwa maeneo yote
Unachanganyikiwa.
Lazima uchanganyikiwe kwa sababu Yanga alikuwa anashambulia kutokea pembeni. Umemwona Shadrack Kiboka alikuwa anafanya vyovyote anavyohitaji yeye. Pacome anaingia ndani, anaingia pembeni.
Anatoka watu wawili, watatu.
Yani vyovyote anavyohitaji yeye Pacome. Patrick Israel Mwenda anasogea. Sio unanielewa? Stephane Aziz Ki Mzize anakuja chini, anachukua mali, anaondoka.
Anapiga.
Sinaona Baraka Mtui kashindwa kabisa kuibalance timu yeye na Dunia pale kati. Kujua kabisa Yanga, umeona tunahitaji, umeona kuwazuia vipi.
Wao wachague eneo moja la kushambulia.
Kwa sababu wao ndo injini ya mpira. Kwa hiyo sasa wao ndo wanatakiwa waitulize timu. Umeona Baraka Mtui na Dunia wajue kabisa kama Yanga tunatakiwa tuwazuie kuto kupita kati au Yanga tuwazuie kuto kupita pembeni. Picha linaanza hao wenyewe kwanza walizidiwa. Yaani Wao wenyewe walizidiwa vibaya mno.
Wao wenyewe.
Sasa kama Namba 6 na namba 8 wamezidiwa.
Yaani shughuli ilikuwa ngumu kwao. Mmeshazidiwa.
Wewe unatarajia hapo Chagamba kuna nini?
Sisi huku tunaachia.
Ndio unakuta kina Ame. Umeona?
Wanasalimiwa muda wote.
Wakina Yahya Mbegu wanalalamika tu. Sijui unaelewa, hawajui wanafanya nini. Sijui unaelewa Chagamba.
Kila wakitoa
Kwa hiyo Yanga kupata goli 5 kwa mchezo wa jana, umeona kastahili zaidi ya goli 5. Umeona na Mashujaa kupigwa goli 5 kwa mchezo wa jana, umeona kastahili tena zaidi ya goli 5.
Kwa sababu Miraji kabla hata na wasilaumiane.
Ona wasilaumiane kwa sababu waliingia uwanjani bila kujua wanahitaji nini. Kwa sababu tunaona desturi ya timu ndogo hizo wanapokutana na timu kubwa, ushindi wao wa kwanza kwanza ni kuzuia. Huo ndo ushindi wa kwanza. Na wanazuia vipi? Wanazuia kwa tempa, umeona, na wanazuia kwenye kugonga. Yaani kwanza wana paniki kwa kitu kidogo, kwanza wana paniki. Umeona, alafu wanaona kabisa silaha kubwa ya kuwakata maini ni kuwagonga.
Vunja, vunja sana pale kati.
Umeona, lakini Mashujaa vyote walikuwa hawafanyi hivyo. Tukaona sawa basi wanaweza wakawazuia Yanga kwenye kumiliki mpira. Hata huo mpira wenyewe wakipata shida.
Oh, walikuwa wanabutua.
Kwa hiyo walikuwa hawana uwezo kwenye kumiliki, wala walikuwa hawana uwezo vile vile kipindi ambacho hawana umiliki. Maanake mpira wanao Yanga, nyinyi hamna umiliki, mnatakiwa mzibe njia. Umeona, mwafosi Yanga wacheze jinsi nyinyi mnavyotaka.
Mnavyotaka nyie.
Aidha mnawafosi wapitie pembeni, pembeni mkiwa mna makali zaidi ya kuzuia. Au mnawafosi wapitie kati, kati mkiwa na makali ya kuzuia. Lakini njia zote Yanga jana alikuwa anapita.
Akitaka kupita pembeni.
Kila mchezaji Yanga jana akacheza kwenye asilimia 60 mpaka 70 mpaka 80. Ndio maana hata Chama umemuona ndani ya dakika 20 kaenda kukupa kitu kikubwa.
Sasa kuna jambo moja hapa tunataka tulizungumze.
Ndio.
Magoli yote matano yale, kuna magoli mawili yalianza kuleta kelele.
Ndio.
Kuna goli la Aucho wakati inapigwa faulo.
Ndio.
Inamkuta, yani ukiangalia wakati anafunga unaweza ukajua kabisa kwamba wanachokilalamikia mtandaoni kiko sahihi.
Ndio.
Aucho anakutwa peke yake na golikipa huyo hapa. Lakini pia goli la kwanza kabisa la Duke Abuya. Vipi la Aucho?
Kwanza wanatakiwa wafahamu kitu kimoja. Mpira unapouangalia kwanza usiuchanganye na ushabiki.
Usichanganye na ushabiki.
Usiuchanganye na ushabiki. Ukiuchanganya na ushabiki, kila tukio kwa kweli utapiga kelele tu, utaona sio sahihi.
Utachanganyikiwa wewe.
Kwa sababu utakuwa umeingia na matokeo yako.
Ndio, unataka itokee hivi.
Hauhitaji, umeona, hauhitaji ukione kile kinachotokea.
Unahitaji ukione kile unachokifikiria.
Unachokifikiria kichwani ndio iko iko kiwepo. Ushanielewa Chagamba? Goli la kwanza la Abuya yule kapasia, na ukitaka kuamini Mashujaa jana walikuwa hawajui nini wanachokifanya. Mtu anaenda kupiga pasi ya mwisho, anaenda kwa assist, alafu anamforce lazimeni aweke offside.
Aweke offside.
Yaani sio kwanza kwenda kutatua kosa kwa kitu alichokifanya, anataka msaada.
Anataka kwanza arekebishiwe.
Umeona? Anapiga kabisa assist, ule mpira ukumgonga. Yeye ndo kaugonga mpira.
Kaugonga mpira.
Kwa sababu yeye mpira unakuja kauona kabisa. Alikuwa na uwezo hata kudribble, umeona?
Au apige mbali.
Kuondoka sehemu salama, lakini yeye ndo alipasia. Alafu vile vile anaomba msaada kwa linesman.
Kwamba lazima vipi?
Kwa hiyo ni goli clear kabisa, lina shida. Na ukiangalia goli la Aucho, Aucho ile soft side, mpira kipindi unanyanyuka, unamwona kabisa Aucho anatoka nyuma.
Alikuwa yuko ndani.
Anatoka kabisa nyuma, anasogea mbele, anasogea mbele, anasogea mbele mpaka anaenda kufunga.
Peke yake.
Na kaida offside unatakiwa uzidi kabla mpira hujaguswa.
Kabla mpira haujakufikia.
Yaani kabla hujaguswa, yaani ule mpigaji kabla hajagusa, kama wewe ndio umezidi pale offside. Lakini akishapiga tu. Akishapiga tu.
Imeisha hiyo.
Mpira hata kama hujakufikia, wewe kama umeondoka, sio offside.
Lakini Miraji, tukubaliane ya kwamba
Kwa hiyo lile goli sio offside.
Mashujaa walikuwa wafungwe goli 3 Kabla lile la kwanza. Kama ulifuatilia, walitakiwa wafunge goli tatu kabla ile ya Duke Abuya. Golikipa kawasaidia sana.
Ukiacha kipa tu na vile vile Yanga walikosa utulivu.
Umakini wake.
Kuna pasi moja alipiga Prince Dube, umeona alichelewa Mzinze kuingia.
Stefan Aziz Ki amezipiga mara mbili.
Stefan Aziz Ki naye alikuwa ana uchoyo fulani, umeona alikuwa anahitaji goli, umeona kuliko kutengeneza mazingira ya goli. Ukiangalia vile vile Pacome alikuwa anafanya kila kitu, umeona, ila sasa kwenda kufanya maamuzi kwenye boksi. Kipindi cha kwanza alikuwa hafanyi iko kitu. Kipindi cha pili alifanya hivyo vitu, ndio maana unakuta Pacome kaweza kupiga assist ambazo za haraka zaidi. Umeona, lakini kipindi cha kwanza alitaka kabla hajapiga assist kwanza aanze kufunga yeye.
Miraji, kuna tukio ambalo lilitokea ndani ya box la Young African. Mtu alienda kuokoa mtu baada ya kuokoa mpira.
Ndio. Ndio.
Ikaanza kuleta skendo nyingine tena.
Ndio.
Penalti au sio penalti?
Ile ni penalti, ni penalti clear, ila Mashujaa hawakuitaka penalti.
Kwako Hawakuitaka.
Ndio maana nikakwambia Chagamba sikuelewa Mashujaa jana alikuwa anahitaji nini. Unajua ukicheza na timu hizi zenye daraja la kati, baba kwenye haki yao wapo tayari mpira kuvunja.
Kwenye haki yao.
Wapo tayari mpira kuvunja. Angalia ile na Mungu ile kadi nyekundu.
Watu walitaka kutoka nje.
Wehe, walijua kabisa sisi hapa tunaonewa.
Hii tumeonewa.
Umeona? Kwa hiyo Mashujaa hawakuhitaji ile penalti. Ndio maana nikasema sijui Mashujaa jana walikuwa wanahitaji nini, kwa sababu tushazoea wanacheza kwa tempa na kitu kidogo, umeona, wanapenda kulalamika. Sasa kile ni kitu kikubwa afu kipo clear, afu kipindi hiko ile penalti inatokea, Mashujaa wanaongozwa goli moja. Maana walikuwa na uwezo kurudi mchezoni.
Moja moja hiyo. Kama ingepatikana.
Kwa sababu asilimia 99.9 penalti ni goli. Umeona? Lakini wenyewe huyo kwanza aliochezewa alafu mwenyewe. Umeona? Wala hakutaka iko kitu.
Hakutaka. Yaani hakutaka hiyo penalti.
Wala hakutaka kabisa iko kitu. Sijui unanielewa. Kwa hiyo ukija kuangalia kuna baadhi ya matukio unaona kabisa Mashujaa mbona leo wapo chini. Hatujazoea.
Kipindi cha pili wamerudi wamechoka mno.
Ukirudi wamechoka, afu kama kichwani walikuwa na kitu kikubwa sana na kiwaza. Hata ukiangalia benchi lao la ufundi, umeona mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo ni kama walikuwa wanajua nini kinachoendelea. Umeona, yani kama wameanza kuletewa taarifa msiba, umeona, Afu anaambiwa mgonjwa yupo hospitali.
Afu anaambia mgonjwa yupo hospitali.
Kwa hiyo sasa hawaelewi kafariki au bado anaumwa.
au bado anaumwa.
Kwa hiyo wote walikaa hivi hapo bila bila. Kwa hiyo kama walikuwa wanajua nini kinachoendelea au nini kinaenda kutokea. Wewe ukija kuangalia Chagamba hata jinsi walivyokuwa wanacheza, timu iligawanyika vipande vitatu. Wa mbele wanacheza wao, wakati wanacheza wao, wa nyuma wanacheza wao.
wanacheza wao, wakati
Umeona? Sasa unapocheza na Yanga au Simba au Azam ni hatari. Umeona? Mipira mbele haifiki, nyinyi mnatakiwa mastrika mje kuwa viungo. Na wa viungo wazidi nao kuwa viungo, yani washuke chini kidogo. Kwa hiyo pale kati mnakopo wingi, mnakopo wengi pale.
Wawe mabeki viungo sasa.
Kwa hiyo mnaweza kuwadhibiti Yanga kwa kupitia pembeni au kwa kupitia kati. Lakini timu iligawanyika kwenye vipande vitatu. Sasa ni hatari sana kucheza kwa Yanga, ni hatari kucheza kwa Simba, ni hatari kucheza kwa Azam kwa staili ile pale.
Miraji, tunazungumzia jambo la Clatous Chota Chama. Tetesi hapa kati zimekuja sana kabla mchezo wa jana kwamba anahitaji kurudi unyamani. Na kati ya watu ambao wamezungumza ama kuandika hizo articles, yani au maandishi, maandiko walioandika wa maandiko, wengi ni wale ambao waliandika maandiko ya Chama anaenda Yanga na ikafanikiwa kweli kwenda. Kwa hiyo tunawapa credit kubwa ya kwamba huenda kile alichokizungumza wakati anaondoka kutoka Simba na kwenda Young African, huenda ndicho hichi hichi ambacho anakizungumza ya kwamba anatoka Young African anahitaji kurudi tena Msimbazi. Uko tayari kwanza kumpokea Chama? Maana huko kuna tetesi nyingi.
Cha kwanza mimi sipo tayari kumpokea Chama.
Haupo tayari?
Ni mchezaji ambaye na mrespect sana, na mheshimu sana, afu mimi ndo mshabiki wake namba 1, lakini sihitaji tena arudi kwenye nyumba yangu.
Kwa nini?
Umeona, hizi tetesi nilizisikia na nikazifuatilia, nikaona kuna 60% ni kweli Chama ana furaha pale Jangwani. Kwa sababu Chagamba mchezaji yote mkubwa, mchezaji yote mkubwa afu bora anahitaji kucheza duniani kote. Duniani Mchezaji mkubwa afu bora.
anahitaji kucheza.
Chama ni mchezaji mkubwa afu ni bora. Sasa kwa kitu ambacho muona kinachotokea Yanga ya kipendi. Muona alijua pale Yanga kivyovyote yeye atacheza. Kama Aziz Ki atacheza na yeye atacheza. Maana yake kocha afanye vyovyote anavyojua yeye, wacheze wote.
Wacheze wote wawili.
Lakini kakuta tofauti kabisa. Muona alijua ile ni Simba. Muona mechi na Mbeya City Chama alifanywa sabu Kipindiko moja moja.
Iko hapa. Dakika 32.
Hao waliingia wote wameenda kufunga. Lakini mpaka tunapiga goli la tatu bado tunamuuliza Robertinho kwa nini Chama katoka.
Goli la tatu linaingia.
Goli la tatu linaingia.
Watu wanadili na Robertinho.
Ukitaka kujua kama sisi yule jamaa jinsi tulivyokuwa tunamkubali. Kwa hiyo mimi sihitaji Chama arudi nyumbani.
Yaani hapo ndo sababu natamani nijue kwa nini.
Mimi kwa nini Chama sirudi nyumbani? Chagamba, wala tusifichane, tusifichane. Unajua kuna baadhi ya wachezaji Simba, kuna tukio moja walilifanya ni baya sana.
Lipi?
Alafu hawakufikiria nini kinaenda kutokea. Walifikiria tu peke yao kwenye mazingira yao. Sasa ukiona wachezaji kama hao na la soka la sasa hivi linavyokwenda, hao ni hatari. Kwa sababu tabia inakuwa kama ni ngozi. Umeona ni mara chache sana kubadilika. Umeona unaweza ukajichubua, lakini ukiacha kujichubua uhalisia wako tutauona.
Ila unarudi tu.
Sijui unanielewa eh? Tabia kama ngozi.
Ngozi.
Kwa hiyo kwa vitu walivyovifanya baadhi ya wachezaji wa Simba kwa msimu ulioisha, mimi sihitaji warudi, ila kwa mchango wao nitaendelea kuutangaza na nitaukubali. Chama ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji bora. Naweza kusema kafanya kila kitu Simba. Umeona, na hata Simba akirudi atakuwa na mwendelezo mzuri. Lakini kwa tabia aliyofanya na wenzake, mimi sihitaji arudi unyamani. Na kiongozi yote atamrudisha Chama, cha kwanza yeye ndo aanze kuchukuliwa maelezo.
Yeye ndo aanze bwana.
Kwa sababu anajua walifanya nini yeye na wenzake. Wakina Inonga, wakina Baleke, wakina Kanuti. Umeona, wanajua wakina Kennedy Juma, wanajua walifanya nini. Sio wakina Saido, wanajua walifanya nini. Ushanielewa Chagamba? Kwa hiyo sisi tutakurespect kwa kitu ulichotuachia. Sio tena iko ambacho unataka kutuletea. Naona zinaanza kuvuma. Lakini nakwambia siku Chama atairudi Simba, huyo kiongozi wa kwanza aanze kuchukulia maelezo.
Lakini Miraji,
Na nakwambiaje baba, napata chimbika kweli. Haki ya Mungu nakwambia Chagamba.
Sasa Miraji, nyie ndo mna
Yeye ni Chagamba. Oya. Oya Chagamba. Yaani huko huko watuletee miayusho mrudishe Simba. Oya. Oya. Hey. Unaikumbuka ishu ya Dulla Makabila eh?
Naikumbuka.
Unaikumbuka eh? Sasa itakuwa zaidi ya ile.
Miraji, kwenye mashabiki hapo hapo nyewe wenyewe mmeshagawanyika. Kuna wanaohitaji arudi, kuna
Hakuna mshabiki wa Simba anataka kurudi Chama. Waandishi wa habari ndio wanataka kumrudisha Chama Simba.
kwa hapa ni waandishi ndio wanachekecha chekecha.
Ni waandishi peke yao. Peke yao.
Ila nyie hata hamtaki.
Hakuna mshabiki wote wa Simba. Hakuna. Hakuna mshabiki wote wa Simba. Akifikiria tu lile tukio hawezi kumtamani huyo mchezaji.
Miraji, kuna tetesi pia za Maxim, namhitaji Maxim pia Nzengeli. Jana amewaka. Kijana aliwaka jana.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Issue ya Max anahitaji nafasi. Max anahitaji nafasi, na hata kwenye mkataba wake ambao Yanga wamemwekea mezani katika kipengele ambacho yeye anataka kukiongeza, anahitaji first 11. Kwa hiyo Max kuja Simba, umeona ni maamuzi ya wenyewe Yanga. Umeona kuna baadhi ya vipengele wakishindwana ndio utamkuta unyamani. Lakini Max Simba Yanga kipengele chake cha kwanza yeye anataka kuanza first 11.
Yaani piga panga pangua, labda niwe naumwa.
Kwa kitu ambacho kinachoendelea sasa hivi Yanga hakipendi. Ila hawezi kukuonyesha, anafanya kwanza majukumu yake ya kazi. Lakini kipengele chake cha kwanza Max anahitaji acheze. Lakini sio mchezaji kusema labda mimi nataka kuachana na Yanga. Hapana. Kama nataka ni saini mkataba mpya Jangwani, kipengele changu cha kwanza nahitaji kucheza.
Panga pangua. Sasa hiyo timu ijengwe kupitia mimi, si ndio?
Nyinyi mtajua, lakini mimi nahitaji kucheza.
Miraji Melis Medo bwana, kocha wake Kagera Sugar, watu wamesema nyumbani.
Kagera wana hali mbaya baba.
Na ile ndo ameichukulia sababu.
Kagera na hali mbaya. Kagera na hali mbaya. Kwa Kagera Sugar kumuondosha yule kocha. Naweza kusema kama umecheza kamari, kwa sababu hata yule kocha anayekuja dirisha la usajili lishafungwa.
Na inabidi apambane na alichokikuta.
Kwa hiyo inabidi apambane na alichokikuta. Kwa hiyo naye bado ana mtihani mzito sana. Wanatakiwa mtafute kocha ambaye anayejua zaidi ligi ya ndani. Zaidi ligi ya ndani. Awe na mipango ya muda mfupi nje ya uwanja, kwa sababu mipango ya muda mrefu kashachelewa.
Ili aitoe timu. Ashachelewa tayari. Labda kama angekuja kabla ya dirisha.
Mipango ya muda mrefu kashachelewa. Mipango ya muda mrefu tuliulizana kabla hata mchezo mmoja kuchezwa. Jamani inakuwaje? Ile ni mipango juu ya muda mrefu. Watu wakakosa majibu, jamani tunafunga dirisha. Ligi inakwenda, tuhitaji tena kuuliza hili jambo. Sisi tumekosa majibu, ile ni mipango ya muda mrefu. Ndio maana unaona sasa hivi ligi yetu inakuwa kama tairi. Huyu anapata ugumu, huyu anapata urahisi. Manake kuna mipango ya muda mrefu, kuna mipango ya muda mfupi. Kwa hiyo kocha Kagera Sugar akiingia sasa hivi anatakiwa na mipango ya muda mfupi. Ndio atainusuru ile timu. Lakini akileta mipango ya muda mrefu, mipango ya muda mrefu unatakiwa uanze, yani kabla hujaenda pre-season ushamaliza.
Tayari ushajua kwamba mimi naingia kwenda kufanya nini.
Kama mimi Kwa Chagamba nitaokota, kwa nani nitaokota, kwa nani nitaokota. Ile ni mipango ya muda mrefu.
Leo hiyo Miraji sasa Mzizima Dabi. Watu wengine wanasema kwamba Azam na Simba sio dabi. Yaani tusilazimishe ikawa dabi kwa kuita Mzizima Dabi. Sio dabi. Tena kuna mtu akaniambia kwamba Azam wanaishi Pwani, Simba wanaishi Dar es Salaam. Inakuwaje mnawaita dabi? Mchezo utakuwa namna gani?
Ni ofisi nyingi za Azam zipo Kariakoo. Kwa hiyo ndo maana wameita hilo jina. Lakini ukija kuangalia kwa vipengele wanavyovikaa ni tofauti, Ilala na Temeke. Ila ni ofisi zao zote zipo Ilala. Ushanielewa? Ndo maana wameipa ukubwa hiyo mechi.
Wameita Mzizima Dabi.
Na ukiangalia mechi ngumu, mechi kubwa, umeona? Na mimi nimefurahi sana mechi ya kupelekwa Benjamin Mkapa kwa sababu tunapata nafasi. Umeona, tunapata nafasi, umeona, na ukija kuangalia vile vile muda ni rafiki, saa 1 maana yake ushatoka kwenye mizunguko yako, umeona, unaenda Benjamin Mkapa, ukimaliza unatekenya unarudi zako Mbande.
Na karata yako unapeleka kwa nani?
Amnya unyamani.
Magoli mangapi?
Magoli siwezi kutabiri kwa sababu mechi tutapishana sana hiyo. Mechi tutapishana sana.
Azam ana tabia kukaa nyuma.
Mechi tutapishana, itakuwa kweni tutapishana kwa vipindi. Nakuja dakika 15 ukinizuia na kuangalia nawe unakuja kwa staili gani. Kwa hiyo tutapishana sana kama ulivyoona ile mechi ya Zanzibar ile ya raundi ya kwanza. Umeona tulipishana sana unajua. Ila goli tu ndo zilileta miayusho, lakini ukija kuangalia tulipishana sana kwa vipindi. Kwa hiyo tutakuwa tunapishana sana. Azamu wanachezaji wazuri sana. Na Azam kwenye hizi mechi kubwa sasa hivi wana falsafa kama timu ndogo. Wana tabia ya kukamia, wana tabia ya kujitoa. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia watakamia na watajitoa. Refa tu atulie awe kwenye standard mzuri. Tutapata ladha ambayo ilikuwa safi sana Chagamba.
Hatimaye kadi ambayo alipewa ndugu yetu kutoka Namungo imefutwa, bwana Mkombo. Na jana akacheza.
Chagamba, Chagamba, si tukiongea kitu hatubahatishi brother. Tukiongea kitu hatubahatishi. Umeona Chagamba, pale kuna matukio matatu kama lingefanyika moja hapo kuna kitu Ateba angekufanyisha. Usifanye masiala mtu wa kunyoso. Usimame tu kama vile Ateba. We.
Hilo
John Bocco aliamsha dude, sisi hatukuelewa kafanywa nini.
Kwani kuna nini mbona bwana kawaka?
Mbona kaamsha dude? Wewe usifanye masiala mtu wa kunyoso wewe. Na kama yule angepigwa kibao, refa sehemu alokuwepo. Si ndio? Ateba angeanza kufika yeye kabla refa hajafika kwenye tukio. Yaani angeanza kumfuata yeye huko anashtaki. Na kama angemtemea mate, angefanya hivyo hivyo. Angefanya hivyo hivyo huko anaonesha. Ushanielewa? Kwa lugha ya matusi, si ndio? Sawa, inaweza ikawa imeongeleka, lakini kwa umbali alikopo refa hawezi kusikia. Na sisi tulijua pale Chagamba kuna miayusho, kimetokea nini? Na tulipingwa Chagamba, sisi hatulopoki. Sisi hatulopoki. Yaani nikikwambia Chagamba, mimi ni ma FBI wangu nikiwapa kazi huwa waniletei majibu ya miayusho.
Mimi nataka nizungumze na Azam. Kama hawatomwangalia mchezaji jezi nambari 12 mgongoni, wameisha mapema.
Basi, mechi ya leo basi wala haimalizi huyo.
Kama hawatomwangalia. Mimi ndo nakwambia.
Mechi ya leo wala haimalizi huyo.
Mimi ndo nakwambia. Miraji, kama hawatomwangalia jezi
Nakwambia mechi ya leo wala haimalizi hiyo. Kuna mchezaji ana bahati nao Azam, ila hujamfuatilia.
Mimi nishamfahamu, lakini mimi nazungumza Miraji. Azam
Mechi zote ambazo za maamuzi unaziona wewe ngumu, huyo mchezaji lazima afunge. Ana misimu miwili anawafunga Azam. Iwe ugenini iwe nyumbani.
Mimi nawaambia tu Azam, wasipomwangalia jezi nambari 12 mgongoni.
Wewe yaani wewe njoo leo njoo zione show za Kibisawala. Leo njoo zione show za Kibisawala. Yaani wewe njoo leo zione show za Kibisawala Chagamba. Mimi nachofurahi tunapata zile mechi tafu. Na mimi nachofurahi timu yetu inapokosea tunailaumu. Kwa sababu gani? Chagamba, sisi ndo wakubwa tuliobaki kuibeba ile bendera. Kila mechi tukisema tulete mbeleko wachezaji watajisahau. Acha tuipasue tufike. Mimi nakwambia acha tuipasue tufike. Rudi kwa Lamso. Rudi kwa Lamso. Rudi kwa Lamso.
Ramso.
Acha tupate mechi ngumu. Kama tunataka kweli kupata mafanikio, watu waendelee kuwekewa milioni 50, watu wawekewe milioni 100 kila mchezo, wawekewe. Ateba pambane. Umeona? Jean Charles Ahoua pambane. Kibisawala pambane.
Lamso tulimchukia bure.
Lamso. Lamso. Mimi nilimchukia Lamso kwenda kujifichia pale baada ya matokeo.
Tulimchukia bure tu.
Ila alichozungumza sahihi.
Alichozungumza Shagamba, hilo jibu.
Hilo sahihi we.
Mimi nilimchukia tu kwenda kujificha kwenye yale matokeo. Lakini alichokizungumza, acha sisi tuwekewe milioni 50.
Bwana,
Wewe ukitaka kuamini, mimi jana mechi ya Namungo na Coast nimeiangalia. Nimeangalia mwanzo mpaka mwisho.
Mimi pia nimeangalia.
Nikaona nguvu ya milioni 50 achana nayo. Namungo angewekewa milioni 10 tu jana, wangeshinda hata goli 3. Onafa, acha sisi tuwekewe milioni 50, 100, kwa sababu Chagamba, kama tupate tough game, kama hatuilaumu timu yetu, hatufiki kwenye malengo yetu kwenye shirikisho.
Lakini Miraji,
Acha Chagamba tuilaumu, acha tuwekewe milioni 50.
Kwa hiyo Miraji, tukubaliane kwamba wanaowaahidi wapinzani wenu wanaipenda Simba. Sababu wanawapenda.
Ndio anaijenga Simba. Mimi nataka sasa hivi kila timu iwekewe milioni 100 inayocheza na Simba hapa ligi ya NBC. Watoke sasa kwenye 50 waeke 100.
Watu wa uane.
Watu wa uane. Tuna malengo ya kufika kule. Tusiende kwenye kichwa cha habari cha Lamso. Tunapakua minyama tu, tunapakua minyama tu, tunapakua minyama, tukienda kule hoi.
Bwana, nikukumbushe ya kwamba mimi nimesisitiza jezi nambari 12 achunguzwe mapema, aangaliwe, shauri yenu. Mimi sije mkanilaumu. Utasikia mtu katoa assist 3 leo, mtakuja kulaumiana ujue. Nilikuwa na Miraji mara moja kwenye kile ambacho ni mwendelezo wa stori zetu ambazo kila siku huwa tunapiga stori kubwa zilizochukua nafasi kubwa sana kwenye ulimwengu wa soka nchini Tanzania, nikimaanisha Touchline ya Finest Online ambayo mara nyingi sana inawezeshwa na MGN Insurance wa babe na wataalamu wa kupa bima nchini Tanzania, kupa bima tofauti tofauti kulingana na changamoto zako. Iko bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, bima kwa ajili ya biashara, bima kwa ajili ya ujenzi, lakini bima kwa ajili ya makazi. Usisahau ya kwamba MGN wanapatikana Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1, na hapo ni makao makuu yao yanayopatikana hapa jijini Dar es Salaam, lakini unaweza ukawapata kupitia mawakala wao wote wanaopatikana Tanzania nzima, lakini visiwani Zanzibar pia. Bila kusahau ya kwamba kupitia QR code hii hapo unaweza kuskani ukakata bima wakati mimi na Miraji bado tunazungumza mbele ya skrini yako, na namba yao ya mawasiliano ni hii hapa kwa chochote ambacho unahitaji kukiuliza. Kulikuwa na Kauga Kanzu Classic ambao wao wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Makao makuu yao yanapatikana Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini kwa Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Tukutane kesho baada ya Mzizima Dabi ya leo, Mwenyezi Mungu akijalia uhai, kesho tukutane tulimalize jambo mapema kabisa. Shukrani sana kwa kutufuatilia.